Hello ndugu mpenzi mtazamaji wa Mr. Lab TV, leo hii katika studio hizi za Mr. Lab tutakwenda kuzungumzia vidonda vya tumbo. Nianze kwa utangulizi. Vidonda vya tumbo ni nini? Vidonda vya tumbo ni hali ya kuwa na vidonda au majeraha katika sehemu ya tumbo au mwanzo mwa utumbo mdogo au utumbo mwembamba, ambao kimsingi hapa ukiangalia kwenye hii picha ni kwamba hii sehemu ya juu, hii ndio sehemu ya tumbo, lakini kutoka kwenye hii sehemu ya juu hapa chini mwanzo mwa utumbo mwembamba ambao tunaitwa duodenum, tunaita duodenum. Hii ni mwanzo mwa utumbo mwembamba, alafu the rest huku ni utumbo, sehemu ya utumbo mwembamba. Sasa aidha ukipata vidonda aidha sehemu ya tumbo au sehemu ya mwanzo mwa utumbo mwembamba, hii yote kwa ujumla au hii vidonda vyote kwa ujumla tunaita peptic ulcers au vidonda vya tumbo. So, na dalili kubwa katika hivi vidonda au tatizo la vidonda vya tumbo ni kujisikia hali ya maumivu au kuungua, aidha wakati wa kula au baada ya kula, unakuwa unapata maumivu kama hayo. Lakini wengine wanaweza kupata maumivu ya namna hayo hiyo hata kabla ya kula. So hiyo ndio dalili kubwa ambayo kimsingi dalili zinaongezeka. Kimsingi dalili zinaendelea kuongezeka kadri unapochelewesha kupata matibabu, ndipo dalili zingine pia zinaongezeka. Lakini hiyo ndo dalili kuu ya kwamba huenda ukawa na vidonda vya tumbo. Kimsingi labda niseme kwamba hivi vidonda vya tumbo kitaalamu tunaweza tukavigawanya katika makundi mawili, ambapo ukipata vidonda au majeraha katika hili sehemu ya tumbo tunaita gastric ulcers, ambao dalili yake kubwa ni kwamba unajisikia maumivu wakati wa kula. Punde unapokula ndio unapopata maumivu makali. Lakini hii ukipata majeraha sehemu ya mwanzo mwa utumbo mwembamba, hii tunaita duodenal ulcers, ambayo kimsingi unapata maumivu baada ya kula, either 1 hour au masaa mawili baada ya kula unaweza kupata maumivu ya namna hii, basi ujue huenda ukawa na duodenal ulcers. Kwa hiyo tunaweza tukatofautisha kwa namna hiyo kitaalamu. Na kwa ujumla wake sasa hivi vidonda tunasema kwamba ni peptic ulcers. Peptic ulcers kwa ujumla wake, yani vidonda vya tumbo tunasema ni peptic ulcers. Labda tuendelee nikuelezee zaidi dalili zingine ambazo zinaweza zikaonyesha kwamba mtu huenda akawa na vidonda vya tumbo. Dalili ya kwanza ni ile ile ambayo nimesema kwamba maumivu au kuhisi kuungua, aidha wakati wa kula au baada ya kula, sehemu ya juu ya tumbo, ndio haya maumivu unakuwa unahisi. Lakini dalili nyingine ni kutapika, tumbo kujaa gesi, tumbo inakuwa na kujaa gesi, lakini pia unakuwa unacheua mara kwa mara. Hii ni dalili ya kwamba huenda ukawa na vidonda vya tumbo. Na mara nyingine unaweza ukawa unatapika damu, Kama vile vidonda vimeanza kutoa damu, unaweza ukaonyesha dalili za kutapika damu. Unaona, kutapika damu, lakini kutoa choo cheusi ambacho kinamaanisha kwamba ni choo chenye damu. Ukiona choo ni cheusi, mara nyingine kinamaanisha kwamba katika vidonda vyako au vidonda vilivyopo tumboni vinatoa damu, na ile damu nyeusi inayotoka ni damu ambayo tayari ishameng'enywa na vichocheo, na ndio maana inatoka na rangi nyeusi. Kwa hiyo usichukulie poa. Kwa ukipata kinyesi cheusi, lakini pia ukiwa unatapika damu, hii inaonyesha kwamba sehemu yako ya vidonda vinatoa damu. Lakini zaidi unaweza ukapata dalili za ghafla, kama kwa mfano ukitoboka, sehemu ya kidonda ikawa imetoboka, imesababisha tundu katika tumbo. Hii inaweza ikakusababishia kwanza kupata maumivu makali ya tumbo, lakini pia unaweza ukapoteza ukatoa, yaani ukapoteza nguvu, na mara nyingine unaweza ukazimia. Unaona?
Hii sasa maanake ikifika stage hii, wewe unahitaji huduma ya haraka, vinginevyo unaweza kupoteza maisha. Kwa vidonda vya tumbo ni tatizo ambalo halitakiwi kuchukuliwa poa au kuchukuliwa kawaida kawaida. Inatupasa kwamba tuhakikishe tunapoona dalili za awali tu za vidonda vya tumbo tufike sehemu za kutolea huduma za afya ili tupate kupata vipimo na tatizo letu lijulikane ili tibiwe mapema, tusifike kwenye stage ya tumbo kutoboka. Hii inaweza ikawa hatari katika maisha yako. So niseme kwamba kimsingi hapa nashauri kwamba wananchi wahakikishe wanatembelea sehemu za kutolea huduma za afya ili kufanya kuratibu afya zao, kujua hali ya afya zao. Hiyo ndio kitu ambacho nashauri. Lakini zaidi nipende kuambia kwamba endelea kutufuatilia. Kwa leo hii ningependa tuishie hapa, lakini endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, andika Mr. Lab, Instagram andika Mr. Lab, pamoja na TikTok Mr. Lab, YouTube Mr. Lab. Usisahau subscribe YouTube kwa sababu wengi wamekuwa wakitazama wakinifuatilia, lakini wanasahau kusubscribe. Sasa wewe usiwe mojawapo, na kuomba subscribe ili uendelee kufuatilia kila kipindi unachokituma katika studio hizi za Mr. Lab kitakufikia hapo hapo nyumbani na utaendelea kupata vionjo na elimu ukiwa nyumbani. Mr. Lab tunakuthamini, usijichukulie poa. Ukipata elimu, tunaamini kwamba unaweza kujizuia kupata matatizo au magonjwa mara kwa mara na kinga yako ikaimarika. Asante sana kwa kunifuatilia.